Baada ya waziri wa miradi maalum kutangaza hadharani kwamba hawatambui kamwe wakimbizi wa ndani kwa ndani wa Integrated ambao wamepiga kambi nje ya uwanja wa Ruring'u Nyeri kwa wiki 3 sasa. Wakimbizi hao wameelezea ghadhabu yao kwa serikali baada ya Murugi kutangaza kwamba yeye hawatambui. Wakimbizi hao wamekuwa wakipiga kambi nje ya uwanja huo kwa muda wa majuma 3 na wameapa kutoondoka hadi pale serikali itakapowasikiliza. Mwanahabari wetu Carol Nderi na taarifa kamili.
Ni taswira ya kusononesha kuwaona watoto hawa wachanga na wazazi wao bado wanapiga kambi nje ya uwanja wa Ruring'u kwa muda wa majuma matatu, wiki hii ikiwa ya nne. Wenyewe wakidai kuwa ni wakimbizi wa ndani kwa ndani almaarufu Integrated IDPs waliosahaulika na serikali kama wanavyodai. Kwa chakula wanategemea Wasamaria wema, hawana hema za kujikinga dhidi ya mvua, na ndiposa matamshi ya waziri wa mipango maalum yamewakera mno.
Frankly, I don't know who they are. And like I told them, and I want to repeat again, and I want to tell them again, they are being misused by politicians.
Yeye mwenyewe ndio alikuwa anatuhudumia, yeye mwenyewe. Sasa tulishindwa kama ni pesa yetu imekuja.
Mandugu zetu ambao tulikuwa tunakaa na hawa, madada zetu ambao tulikuwa tunakaa na hawa wenye walikuwa wametuweka, wanatuambia tokeni hapa, muende mrudi makwenu, kwa sababu mmesikia minister amesema nini? Hamujui. Sasa kama hamujui, sisi ndio tutawajua, tutakaa na nyinyi namna gani hapa? Sina na shamba ya kuwapea.
Murugi kwa upande wake akisisitiza kuwa hawa waliopiga kambi hapa Nyeri wanatumiwa na wapinzani wake wa kisiasa. Usemi ambao haujapokewa vyema, huku akituonyesha stakabadhi wanazodai ni rasmi za kuonyesha kuwa wao ni waathiriwa wa ghasia.
Sisi tutakufia hapa, kwa maana sisi tunafukuzwa mahali tunakaa na hatuna mahali pengine.
They belong in other constituencies. If they want food, they must go back to their respective constituencies where I'm sending food.
Wanasema serikali inaonekana kujikanganya kuhusu hatma ya wakimbizi hawa wa Integrated.
Mimi siwezi kupiga, hata siwezi taka kusikia mambo ya kura karibu na mimi.
The cabinet was able to pass the IDP policy, who should take care of all the IDPs. May they be from conflict, may they be from mudslides, may they be from anything. So if they want to camp in Ruring'u, it is their democratic right.
Wamepiga kambi kwa wiki 3 sasa, na kinachoonekana kuwatoneshea kidonda chao zaidi ni kuwa serikali inaonekana kujitia hamnazo kuhusu hatma yao, na wanachouliza ni je, watamlilia nani? Carol Nderi, KTN Leo, katika eneo la Ruring'u, kaunti ya Nyeri.